Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Leo tunaenda kuangalia this song Kila Goti by Minister Jaque Gachiri all the way from Nairobi. And we are in the key of C sharp. Wimbo unaanzia C sharp, utakuwa unahama kwenda D, then utaenda E flat. Okay, so the major scale of C sharp, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and back to 1. Okay, so let's jump on the introduction part. So that's the intro.
Nimegundua,
Okay, so intro, sawa. Then we start the song. Okay, so hebu tuangalie kama nilivyosema tuko C sharp. So the major scale, kuna hiyo walk ambayo inafanyika 1 2 3 4, sawa. 1 going to 4, 1 2 3 4. Hii ni stepwise motion, but kuna hiyo melody on the right hand. So tunajengea chords 1 2 3, then going to your 4. But unaweza ukaanza na sawa, na kwenye 4 nafanya grace note. So sawa, again. So nikishafika 4 na hit melody ambayo ni 1, alafu nafanya 5 over 4. Sawa, so then naenda 3 kwenda 6. Say 3, it's a nice diminished chord. Okay, sawa, melody, alafu naenda 6 ambayo ni B flat 7. Sawa, 6 ya C sharp. So from the top, then 3 6, alafu tunaenda flat 7 ambayo ni B major 9. Sawa, tunataka kuiapproach 5 ambayo ni A flat, lakini tunaanzia hapo flat 7 melody, sawa, so alafu naenda flat 6 ambayo natengeneza A major 7. Okay, so from alafu tunaenda 5. So nikishafanya B flat, B kui approach 5, so alafu ambayo ndio inakuwa melody ya kufungia kwenye 5. Sawa, so the whole intro, alafu kuanza wimbo. So hebu nadhani sisi tupige naye bila shaka ili iwe rahisi. So tunaingia hapo flat 7 5. Sawa, wimbo unaanza. Tusikilize hizo details.
nimegundua siri ya ufalme wako.
Okay, so hebu tuangalie sasa hapo anavyoanza. So nikishamaliza 5 tunasubiri kidogo, alafu mwimbaji anaanza na melody ambayo ambayo inaanzia hapo hapo 5 kwenda 5 ama 7. Sawa? Right hand unaweza ukafanya hiyo melody nimegundua, so kwenda 5 nafanya kutrill 5 1 4 3 2. Left hand unaweza ukafanya 6, I mean sorry 5 kwenda 6 2 1 7. So alafu kwenye 7 nafanya chord. So again hata hapa kwenye 1 drop 2 kwenda 7. Sawa? So alafu 5 anaenda 4, baada ya 5 anaenda 4. Alafu kuna hii sasa, hii ni flat 6 ambayo sometimes inakuwa over 4 kutengeneza F sharp minor 6. Hii ni 6 kwenye F sharp. Sawa, hiyo chord sasa tunaifanya kwenye inversion na nafanya kuiroll. Sasa kumbuka, mara nyingi wanawaambia kwenye 4 minor 6 unaweza ukatumia melodic minor scale ya huyo 4. Melodic minor F sharp ina flat 3 1 2 flat 3 ya F sharp 4 5 6 major 7 kurudi 1. Sasa anachofanya anapiga hiyo chord alafu anatumia ile melodic minor scale. Sasa anatumia idea ya hizo harmony kwenye ile melodic. Sawa, so anachofanya nimegundua, alafu siri ya falme padada, anatumia hiyo concept. Sawa, hebu tusikilize hapo ili tupate uhakika kidogo. So kwenye 5 mwimbaji
Nimegundua siri ya ufalme wako,
naenda 4. So umesikia hiyo, anafanya unairoll ile chord afu unadakiana, so au kurudi one chord. Sawa, alafu tena melody inarudia 5,
ni kukuabudu kwa roho,
anarudia tena ni kukuabudu, anafanya sawa. So unafanya hivyo, unarudia ile afu unaenda 5 over 4, alafu kwa roho hapo hapo 4. Sawa, baada ya 5 over 4 unaenda 4 kwa roho na unaenda 2 kwa kweli. Okay, anaenda 5,
kwa roho na kwa kweli,
so 2 5. Okay, so akishamaliza kwa roho na kwa kweli, kwenye 5 unaweza ukafanya E sus chord, alafu 4, alafu unaenda 2 na kwa kweli, alafu kwenye 5 anafanya E diminish hapa, anaifanyia arpeggio. Sawa, anacheza noti moja baada nyingine, kwenda 7 kwenda 5. Sawa,
kwa roho na kwa kweli.
so 2 5 sasa anarudia tena.
Nimegundua iwe giza wala mwanga,
So hapo anafanya tena a 4
ulini
6 kurudi 1, alafu 2 3 kwenda 4. Tutaangalia hiyo. So mara ya pili anarudia vile vile, alafu 5 over 4, alafu 4 kwenda 3. So tuangalie 3, alafu 6 7. So 6 kuna hiyo melody kwenda 7 kurudi 1.
Wala mwanga uliniumba,
So anafanya akisharudi hapo para kurudi 1 2 3 4. Sawa. So 2 3 kwenda 4. So kwenda 4 3 6 rudi 1 2 3 4, alafu anaenda 2. Sawa, na hiyo melody kwenda 2 ambayo ni minor 9. So alafu ni kuabudu anaenda 5. Okay, so 2 3 4.
uliniumba nikuabudu,
So alafu unaweza ukafanya hii kwenda 5. Sawa, nadhani nafanya kitu kama hicho. Hiyo ni turnaround ambayo ni 4 6 2 kwenda 5. Okay, so 4 6 kwenda 2 na hit melody kwenda 5 ambayo ni chord. So anafanya ile mara ya tatu 3 kurudi 1 2 3 4 2 ni kuabudu, alafu kila goti lipi, na inaingia hapo kwenye chorus.
nikuabudu, kila goti lipigwe, maana Yesu ndiye Bwana.
So sawa, hebu tuangalie hizo. So piano imetawala sana wimbo. So akishamaliza hiyo kila goti lipigwe kwa Yesu ndiye Bwana. Sawa. So kila goti inaanzia hapo 1. Kila goti kuna hiyo melody of which tunaweza kuwa one chord. Kila goti, alafu unaenda 2 DP 2 kwenda 3. So 2 ambao huku right hand una B over your 2 DP 3 gwe. Sawa. Alafu unarudi sasa hapa kwenye 4 anafanya hii arpeggio. It's like a run ya F sharp 5 1 2 3 ya F sharp. So kila goti lipi, ukihit 4 sawa, alafu kwamba ye unaenda 2 kwamba, alafu flat 7 kurudi 1 over 5. So kwamba flat 7 kurudi 1 sawa, ndiye Bwana kwenda 5. So ndiye Bwana, unarudi 4 alafu 2 alafu unaiti, unaweza ukafanya hivyo E flat minor C sharp major kwenda 5. So kila goti lipigwe kwamba Sawa. Alafu unaweza ukafanya kila uli, nadhani ndio inaenda hapo, okay? Sawa. Okay. Au padadada. Unaweza ukafanya hiyo 5 over 4. Padadada. Alafu kila ulimi. Tusikilize hapo, kuna kitu fulani kitamu sana.
Kila ulimi ukiri
Okay, sawa. So anafanya okay. Okay. Tutaangalia hiyo. So 3 ukishatoka pale, where were we? Kila ile ya mara ya kwanza, kila goti lipigwe kama Yesu, sawa, ndiye Bwana. Alafu kila ulimi, ndio hiyo sasa tunaingia hapo. So 3, sasa hapa naimba sana melody. So ni 3 kwenda 4, sawa, alafu unafanya 5 over 4, alafu unaenda 7. Sasa unafanya 7 pa a a a kwenda flat 2, approach notes chromatically. So kwenda 2, sawa. So inakuwa kila ulimi uki, alafu kwamba unaweza ukabaki hapo hapo 2, unafanya E flat minor, C sharp kwenda E flat minor, alafu flat 7. So kila uki, sawa, flat 7, sawa, inakuja hapo flat, inakuwa 2 dominant ama flat 5, kishatoka kwenda 7. So pa yamefanya pa da da da. Hebu tuangalie hiyo.
kwamba Yesu
Sawa, ndiye Bwana.
ndiye Bwana.
Alafu tukishafanya 7, sawa, alafu kwamba flat 7 ndiye Bwana, alafu turn around 6 kwenda 7 kurudi 1. Okay, tuendelee mbele. So inaingia hapo 2 3, progression ni ile ile 7 6 7 1 2 3 4 2 flat 7 5 4, sawa.
Part nyingine. So okay, so hiyo part tuangalie hiyo part, okay? So hiyo part inaanzia hapo oh. So ni 1 3 5 4 alafu 5 over 4 5 over 4. So 4 ambayo ni major 7 alafu 5 over 4 alafu 3. Unaikumbuka hii 3 ya kwenye intro kwenda 6 ama 6 alafu 2 kwenda 5. So nimefanya kwenda 5 alafu 6 7 kwenda 1 2 3 Bwana Bwana 6 2 5 Bwana 6 kurudi 1, okay? So 2 5 over 4 3 6 2 5. Hapo inabadilika kidogo. So hapo wanafanya oh, oh, unaenda flat 5 ambayo ni hiyo G diminish kwenye inversions. Alafu unaenda ile 4 minor, unaikumbuka ile F minor 6. So alafu unaenda ile 4 minor kurudi ile 3 F 6 2 kwenda 5, okay? So 5 alafu tunaingia kipande cha mwisho 2 sawa 3 kurudi 1. So hichi ni kipande cha mwisho ambacho tukishamaliza flat 5 alafu 4 minor kurudi 3 6 2 5 kurudi 1, alafu unaanzia 2 hapo 2 3. So wafalme watai unaanzia 4 then 5 over 4. Sawa, alafu unaenda 3. Sasa hapa ni muhimu sana kuzingatia hii 3 ikiwa kwenye inversion kwanza, hii inversion sawa, alafu kwenda 6, alafu unafanya pa this time around unafanya hii 3 ikiwa kwenye inversion, alafu unaenda 2 major kwenda 5 sasa kurudi 1 2 4 5 over 4 alafu 3 6 alafu sawa. So ukishakuwa 6 unaenda ile chord, alafu unaenda 2 major kwenda 5, okay? Hebu tuangalie hicho kipande. 4 3 alafu 6 5 kurudi 1 2 3 4 5 over 4 3 6 hapo kwenda 5, afu wanaenda A, tumeenda D, same chords kwenda 6, alafu 2 major 5. So tuangalie hiyo kwenye D. So wakishamaliza hapa 5 kurudi 1, wanaenda, unaweza ukaenda 5, 4 over 5 ya D, alafu ukafanya 1 2 3 na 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 na. So hiyo ni 1 2 3 kwenda 4 ambayo ni major 7 na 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 na, 5 over 4, alafu kurudi 3, sawa, 3 kwenda 6, sawa, D A, alafu pa A, tunakumbuka ile niliwaambia parara ambayo inatupeleka 2 major kwenye D itakuwa ni hiyo kwenda 2 major ambayo ni E, alafu tunafanya sus kwenye 5 kurudi 1 3 2 kwenda 5 kurudi 1, ndio inavyokuwa kwenye D. Okay, kwenye D hapo 2 major 5, so 2 5 over 4 hapo 2 5, unarudi kwanza 1 afu unahama key E flat 3 alafu 6 2 major 5. So kwenye E flat na kwenye wakishahamia E flat kwenye 5 yake kurudi 1 wanaanzia 4 na alafu 5 over 4. So 4 ambayo ni A flat alafu 5 over 4 alafu 3, sawa, 3 kwenda 6, sawa, alafu unafanya kwenye 3 kwenda 2 major ambayo ni F, alafu 5 kurudi 1, sawa. So progression ni ile ile, so 4 5 over 4 3 6 5 kurudi 1, sawa. Alafu anamalizia
Kila goti
kama kawaida 2 3 4
maana
2 flat 7, sawa,
ndiye Bwana
alafu
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye. Can we do that one more time?
sawa. So kwenye E flat na yenyewe progression ni zile zile, utahamishia tu hizo kodi. God bless you guys. I hope umeenjoy this tutorial. Imekuwa ndefu kidogo, lakini I hope it is worth it kwamba umepata baadhi ya vitu ambavyo vimeongezea library yako ya chords and stuff like that. So God bless. I'll see you on the coming sessions. This is CJ Music, where we share tutorials.